Serikali kupitia wizara yenu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumeona umuhimu wa kuanzisha tuzo hizi za ubora za kitaifa na kutoa jukumu la uratibu kwa shirika letu la viwango Tanzania TBS. Lakini kama nilivyosema, hawafanyi kazi hii peke yao, wanashirikiana na taasisi nyingine. Tuzo hizi ni sehemu ya mipango ya serikali katika kuboresha huduma na bidhaa zinazozalishwa nchini kupitia matumizi ya viwango na kanuni za ubora kwa taasisi za umma na sekta binafsi ili kuhakikisha kuwa mifumo, bidhaa na huduma zinakidhi mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa, na hivyo kufanya vizuri kwenye masoko katika ngazi zote. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii tumekutana hapa ili kuwatambua, lakini zaidi kuwapa tuzo washindi wa shindano la tuzo za kitaifa za ubora katika mwaka 2022/23. Tunajua wote tunafanya vizuri, lakini sasa hatuwezi kutoa tuzo kwa wote, basi tunatafuta wachache wawakilishi ambao wamefanya vizuri zaidi ili tuweze kuwapa tuzo, lakini kama nilivyosema, ikiwa ni hamasa kwa wengine nao kuongeza juhudi ili waweze kuzalisha kwa ubora zaidi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tuzo hizi zimegawanyika katika makundi matano ambayo mkurugenzi wetu ameyataja, na mimi nirudie tena. Mosi ni kundi ambalo ni tuzo kwa kampuni bora ya mwaka. Lakini pili ni tuzo kwa bidhaa bora ya mwaka. Tatu ni tuzo kwa huduma bora ya mwaka. Lakini kundi la nne ni tuzo kwa muuzaji bora wa bidhaa nje ya nchi kwa mwaka, na mwisho ni tuzo kwa mtu mmoja aliyefanya vizuri zaidi. Wote tunafanya vizuri, lakini aliyefanya vizuri zaidi kwenye masuala ya ubora. Kwa ndugu zangu, katika kundi la kwanza hadi la nne zimeandaliwa tuzo. Nimeambiwa zimeandaliwa tuzo za aina mbili, ambazo tuzo kwa kampuni kubwa na tuzo kwa wajasiriamali wadogo na wa kati, SMEs, kama alivyosema mkurugenzi. Na kwa kundi la tano ni tuzo kwa mtu mmoja pekee ambaye kama nilivyosema amefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Mabibi na mabwana, nimeambiwa pia kuwa kwamba hakukuwa na washiriki kwenye kundi la nne kushindania tuzo ya muuzaji bora wa bidhaa nje ya nchi kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Lakini nipende kutumia nafasi hii kuwapa moyo au kuhamasisha kundi hili kushiriki katika mashindano hayo kwa siku zijazo, kwani kushiriki kwenu naamini kutawapa motisha ili muweze kujituma zaidi na kuongeza ufanisi katika kuboresha bidhaa na huduma zenu, na hivyo naamini mtapata fursa ya kujulikana zaidi na kuongeza fursa za masoko na kukuza biashara zenu huko mbeleni. Mabibi na mabwana, tuzo za kitaifa za ubora kwa mara ya kwanza hapa nchini zilitolewa mwaka 2020 na 21. Katika kipindi hicho kulikuwa na mwamko mdogo sana kutoka kwa washiriki, lakini leo hii tuzo hizi zinapotolewa ikiwa ni kwa mara ya tatu hapa nchini, tunashuhudia idadi kubwa ya washiriki ambao wameongezeka ukilinganisha na miaka ya nyuma. Ni matarajio yangu kwamba mashindano haya ya tuzo hizi kwa msimu ujao yatapata mwamko mkubwa zaidi na kuvutia washiriki wengi zaidi kutoka taasisi za umma na sekta binafsi pamoja na watu binafsi, kwa maana ya mtu mmoja mmoja, ili kuongeza nguvu kwenye mashindano haya na hivyo kupelekea ushindani mkubwa na hatimaye kufikia lengo la kuanzishwa kwa mashindano au shindano hili. Mabibi na mabwana, washindi wa tuzo hizi za ubora wa kitaifa kwa mwaka huu 2022/23 sio tu kwamba watapata nafasi ya kufahamika zaidi kwenye jamii ya Kitanzania juu ya umahiri wao kwenye masuala ya ubora, bali pia watapata fursa ya kushiriki kwenye mashindano ya tuzo za ubora katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia katika mashindano ya tuzo ya ubora kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Hivyo naomba tutumie nafasi hii, na najua ndiyo nafasi nzuri ya kufahamika, lakini kupata masoko zaidi. Ndugu zangu, washindi wa tuzo za ubora kitaifa kwa msimu uliopita 2021-2022 walipata fursa za kushiriki katika mashindano ya kikanda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana EAC Quality Awards na katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kwa maana SADC Quality Awards. Katika mashindano hayo makampuni yafuatayo kutoka Tanzania yalifanikiwa kunyakua tuzo za ubora. Mosi ni EAC Best Large Company of the Year ambao ni Said Salim Bakhresa and Company Limited. Lakini ya pili kwenye EAC Best SME Product of the Year walikuwa ni wenzetu kutoka Faima Products. Na tatu kwenye EAC Services of the Year SMEs ni wenzetu kutoka Caps Tanzania Limited. Kwa hiyo mnaona kwamba matokeo ya mashindano haya yamewapelekea na hawa sasa kujulikana, lakini pia kushinda tuzo kwenye jumuiya hizo. Naamini kama nilivyosema tutaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye EAC lakini na SADC baada ya tuzo hizi za kitaifa. Kwa hiyo niwape moyo kwamba tunakwenda na wana jumuiya hizi za kikanda wanaona ubora wa bidhaa zinazozalishwa na makampuni ya Tanzania. Bibi na bwana, nawapongeza sana washindi hawa kwa ushindi waliopata, na ni mafanikio makubwa sio kwao tu, lakini pia kwa nchi yetu, kwani mnatoa fursa kwa bidhaa na huduma zinazotolewa hapa nchini kuaminiwa zaidi hata nje ya nchi, kwa maana nchi ya mipaka Tanzania, na hivyo kupanua wigo wa masoko kwa bidhaa na huduma zetu. Kwa hiyo maana yake tunawapa nafasi na wazalishaji wengine kwamba bidhaa za Tanzania ni bora. Kwa hiyo na ninyi mlioshiriki mwaka huu, maana yake bidhaa zenu zitaanza kutafutwa kwa sababu tayari wameshaona hawa wengine wameshinda kwa kuwa na bidhaa zilizo bora. Ikumbuke kuwa nchi za Afrika zinalenga kuboresha biashara baina yake na zimekuwa na kiwango kidogo sana cha biashara ukilinganisha na mabara mengine. Na ndio maana nyinyi wote ni mashahidi, tumeingia kwenye eneo huru la biashara la Afrika ambao tunaamini ni vizuri zaidi sisi wa Afrika kufanya biashara kati yetu sisi kuliko ambavyo hivi sasa tunafanya kwa maana ya kati ya nchi na nchi za Afrika. Hivyo basi, katika kipindi hiki ambacho hatua mbalimbali zinachukuliwa kuboresha biashara baina ya nchi za Kiafrika, ni vyema na sisi kama taifa tukajiweka tayari na kuingia kwa nguvu kubwa kwenye soko hilo ambalo tunaamini litafanikiwa ikiwa bidhaa na huduma zetu zitakidhi ubora wa hali ya juu, ili watu wasiwe na mentality au na bado na dhana ya kwamba bidhaa kutoka nje ya Afrika ndiyo bora zaidi. Mabibi na mabwana, tunapoelekea kwenye msimu mpya wa tuzo hizi za kitaifa za ubora, napenda kuchukua fursa hii kuzihamasisha taasisi za umma na sekta binafsi pamoja na watu binafsi kushiriki kwenye mashindano ya tuzo hizi za ubora, hususani wale ambao hawajawahi kushiriki, ili tuweze kuyapa nguvu zaidi mashindano haya kwa ajili ya msimu ujao. Mabibi na mabwana, ninapohitimisha hotuba yangu, nipende kuwashukuruni nyote mliohudhuria kwenye hafla hii na pia kuwapongezeni zaidi washindi wote mtakaokabidhiwa tuzo zenu hivi punde. Pia naomba niwatakie kila la heri Katika majukumu yenu. Aidha, niwatakie sikukuu njema ya Krismasi, lakini pia iwe na heri na fanaka, na hasa tunapoenda kuingia katika mwaka mpya ujao, mwaka 2023. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa nipo tayari kutoa tuzo za kitaifa za ubora kwa mwaka 2022/23 kwa washindi wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kuna hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na nchi yetu chini ya usimamizi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Katika Wizara ya Viwanda ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, juhudi nyingi sana zimefanywa katika kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara, uwezeshaji wa biashara yanakuwa ni smooth, biashara zinafanyika bila matatizo. Wote ni mashahidi katika hili kwamba siku hizi za karibuni au toka awamu ya tano imeingia, biashara imekuwa ikienda vizuri sana. Hivyo basi, kama biashara zinaenda vizuri sana, ni wazi kwamba hatua zimeweza kuchukuliwa zilizotarajiwa za kuweza kuhakikisha kwamba huduma pia vile vile nazo zinaenda vizuri sana. Hatua hizi zinatarajiwa kuwezesha biashara, bidhaa na huduma zetu kushindana kote ulimwenguni, hasa wakati huu ambapo huduma na bidhaa kutoka kwenye nchi nyingine zinaruhusiwa kuuzwa hapa nchini. Na hii inalingana na sheria ambazo tumeingia katika ile WTO. Haizuii, huruhusiwi kuzuia biashara nyingine kutoka nchi nyingine kuweza kuingia katika nchi yako. Hivyo basi, ili kuweza kushindana na bidhaa na huduma zinazokuja kutoka nchi nyingine, ni lazima tuchukue hatua hapa kama nchi. Hivyo basi, njia bora ya kulinda na kuongeza soko la bidhaa na huduma zetu ndani na nje ya mipaka yetu ni kuzalisha bidhaa bora na kutoa huduma bora na zenye unafuu wa fedha. Hiyo tu njia peke yake tunaweza kushindanisha au kushindana na bidhaa kutoka nchi za nje ambazo hatuwezi kuzuia kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya makubaliano ya kimataifa. Wazalishaji na watoa huduma wanahitaji kujengewa na kujijengea utamaduni wa ubora na ushindani hapa nchini. Vile vile wanahitaji kufahamu uhusiano kati ya ubora na ushindani. Huwezi kushindana kama huna ubora. Mtu yote anayeshindana ni yule aliyejiona kwamba yuko bora. Hata hivi sasa wote tunakubali kwamba kuna mashindano kule Qatar ya kombe la dunia, lakini timu zinazoshindana kule ni timu ambazo zina ubora katika maeneo yao ilikotoka. Sasa lazima uwe bora ndio unaweza kwenda kushindana. Vile vile kwenye bidhaa na huduma, huwezi kushindana kwenye huduma na bidhaa kama bidhaa yako sio bora, kama huduma yako sio bora. Ni pale tu utakapoongeza ubora wa huduma yako na bidhaa yako ndio utakuwa na uwezo wa kushindana. Ndugu mgeni rasmi, huo ni msimu wa tatu wa tuzo za kitaifa za ubora. Serikali yetu kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaendelea kujenga mazingira wezeshi kwa kamati inayoratibu tuzo za kitaifa za ubora ili kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa na hivyo kupelekea ukuaji wa tuzo hizi ukilinganisha na misimu miwili iliyopita. Tuzo hizi zinafanyika zikiwa na lengo ya kuwatambua na kuwapongeza watu binafsi pamoja na taasisi zinazofanya vizuri kwenye masuala ya ubora wakati wa utekelezaji wa shughuli zao za uzalishaji bidhaa na utoaji huduma. Lengo jingine la kufanyika kwa tuzo hizi ni kuhamasisha ubunifu na uboreshaji wa bidhaa na huduma zinazotolewa hapa nchini kupitia taratibu zilizowekwa chini ya miundombinu ya ubora. Ndugu mgeni rasmi, tuzo za ubora mwaka huu 22/23 ziliandaliwa kwenye vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni tuzo kwa kampuni bora ya mwaka. Kipengele cha pili ni tuzo kwa bidhaa bora ya mwaka. Kipengele cha tatu ni tuzo kwa huduma bora ya mwaka. Kipengele cha nne ni tuzo kwa muuzaji bora wa bidhaa nje ya nchi. Na kipengele cha tano ni kipengele ni kwa mtu mmoja aliyefanya vizuri katika masuala ya ubora.
Kipengele cha kwanza hadi cha nne ziliandaliwa tuzo kwenye makundi mawili kwa kila kipengele, yaani tuzo kwa kampuni kubwa na pia tuzo kwa kampuni ndogo. Kwa hiyo 1 mpaka 4 tunakuwa na mkubwa na mdogo, mkubwa na mdogo, isipokuwa kipengele cha 5 ambacho ni mtu mmoja mmoja binafsi aliyefanya vizuri katika masuala ya ubora. Mashindano ya tuzo ya msimu wa mwaka 22 tulionao 23 yamekuwa ni yenye mwamko mkubwa kutoka kwa washiriki, ambapo idadi ya washiriki kwenye kila kipengele imeongezeka, isipokuwa ushiriki kwa makampuni madogo kwenye kipengele cha muuzaji bora wa bidhaa nchi za nje. Hicho ndio kidogo hakijapata mwamko. Nadhani mwakani itabidi tujitahidi ili tuweze kuongeza juhudi katika kipengele hicho. Ndugu mgeni rasmi, maandalizi ya tuzo hizi yalifanyika kwa ushirikiano na uwazi, na tulitumia taasisi nyingi zilishiriki katika kuhakikisha kwamba tunawapata hao wenye kupewa tuzo leo. Taasisi zilizoshiriki ikiwemo ni TPSF, CTI, SIDO, ZBS, TWCC, TCCIA, TanTrade, SMIDA kutoka Zanzibar, TPSF pamoja na taasisi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona uwazi ulioko, taasisi zote hizo zimeshiriki kupata hawa washindi ambao leo hii watapata tuzo. Kamati ya uandaaji wa tuzo bora ilipendekeza timu huru ya majaji waliofanya tathmini ili kuwapata washindi wa msimu huu. Baadhi ya vigezo vilivyotumika kuwapata washindi ni pamoja na nini kinafanywa na taasisi husika au mtu binafsi kuongeza ubora wa bidhaa yake au huduma au utendaji kazi kwa ujumla. Ni kwa kiasi gani taasisi au mtu binafsi ameweza kunufaika kwa kuongeza ubora wa bidhaa yake au huduma yake. Vile vile ni kwa namna gani biashara imekuwa baada ya kuboresha bidhaa au huduma au utendaji kazi. Hizo ndio aspect ambazo zimeangaliwa kumpata mshindi katika kategoria mbalimbali.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya washiriki wote kuona ni kiasi gani kwamba taifa limeona kuna haja ya kuweka viwango na kuthamini viwango kwa sisi wazalishaji ili tuweze kushiriki na kutoa bidhaa zetu katika soko la Afrika na soko la kidunia kwa jumla. Tunatambua umuhimu wa viwango na ndio maana kampuni binafsi tumeanza kujiweka katika viwango, na tunashukuru kwa serikali kuona kwamba kuna haja kubwa ya nyinyi pia kutupa support. Tunashukuru sana kwa hilo kulitambua, na tunategemea ushirikiano wa karibu sana, kwa sababu bila viwango hatuwezi kuingia kwenye soko la kidunia. Asanteni sana kwa kuliona hilo. Kwa washiriki wenzangu, tunaona jinsi ambavyo tumekuwa ni mwaka wa tatu, na tunaona jinsi ambavyo uhamasishaji wa kampuni binafsi, uhamasishaji unavyozidi kukua. Lakini tunajiuliza hizi kampuni zenu za serikali ziko wapi? Kwa sababu tunategemea nao ndio watakuwa kioo kwetu sisi kuweza kuona kuiga, kwa sababu wana nyenzo nyingi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo na imani mwaka ujao, au labda wanadhani kwamba ni kwa ajili ya kampuni binafsi, tuna imani mwaka ujao pia kampuni za serikali na taasisi kubwa ambao tunaona tayari nao wapo kwenye viwango, tutakuwa nao kwa kuweza kushiriki ili tuweze kusaidiana, kwa sababu hapa ni shule, ni shule ya mafunzo ambapo tunajifunza ni nini swala la ubora. Kwa hiyo tunategemea kila mmoja akiwa na ubora, basi kwa pamoja kwa taifa litaongezeka. Kwa hiyo nichukue ni muda mfupi nimekaribishwa. Asanteni sana kwa wote mlioandaa, asanteni sana na kwa washiriki. Nashukuru sana.